Uwanja wa Benjamin Mkapa, Chang'ombe Temeke, Dar es Salaam, mchezo wa kuwania kufuzu michuano ya mataifa huru Afrika kwa maana ya CHAN umemalizika kwa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 katika mchezo huu wa mkondo wa pili. Na kama ambavyo unashuhudia ni wachezaji wa timu ya taifa wakitoka, unamshuhudia hapo ni kiungo punda Mzamiru Yassin Selembe akiingia katika basi la timu ya taifa ya Tanzania, na namna ambavyo unashuhudia ndivyo wachezaji namna ambavyo wanatoka wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kama ambavyo unashuhudia. Huyo ni Rayante Lusajo Mwakasegule, lakini pia George Mpole kama ambavyo unashuhudia hapo. George Mpole huyo, Lusajo naye huyo, lakini pia wachezaji wengine Farid Musa Malik, Mudathir Yahya, kutaniana kidogo hapo kama ambavyo unashuhudia, Anwar Jabir na namna ambavyo unashuhudia Kennedy Juma Wilson huyo, na yeye pia akipita hapo. Feisal Salum Abdallah Feitoto naye pia azungumza kwake Feisal Salum Abdallah Feitoto na yeye ambaye anashuhudia hapo, lakini pia Kibu Danis Prosper na yeye pia namna ambavyo unashuhudia hapo. Abdul Twalib Msheli mlinda mlango ambaye amecheza leo dakika zote 90 mara baada ya mchezo uliopita kuumia kwa Aishi Salum Manula. Huyo unayemwona hapo ni Salum Abubakar Sure Boy Babu Kaju, na yeye pia akipita hivyo Salum Abubakar, namna ambavyo unashuhudia na wengine. Aishi Salum Manula, tusikie kidogo azungumza Aishi Salum Manula kidogo, pengine kama ambacho anaweza akakizungumza Aishi Salum Manula kwa dakika kadhaa hivi kama anaweza.
Kwa Watanzania kile ambacho walikuwa wanakitarajia kimetokea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ushindi wa bao 2.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata matokeo chanya na tumeweza kuvuka raundi awali na kwenda raundi inayofuata. Kikubwa kwamba michezo yote miwili ilikuwa ni michezo migumu na michezo ilikuwa ya ushindani kama nilivyosema mwanzo. Na tumeona namna gani Somalia wameweza walivyobadilika, walivyokuwa miaka ya zamani na leo sio Somalia wale. Kwa hiyo kikubwa kwamba tumeweza kuvuka, na kitu kigumu ambacho timu ilikuwa inapitia ni watu tulikuwa tumetoka holiday, tulikuwa kwenye likizo, watu walikuwa tayari washapumzisha miili. Kwa hiyo tumerudi kwenye kuanza na pre-season. Kwa hiyo umo umo kwenye hiyo pre-season inabidi mwalimu afundishe mbinu kwa sababu muda ni mchache. Kwa hiyo mwalimu alikuwa anaingiza kidogo fiziki kwa wachezaji, lakini pia na mbinu. Kwa hiyo ilikuwa sio kazi rahisi kwa mwalimu kuweza kufanya kazi na wachezaji, na hata pia haikuwa rahisi kwa wachezaji kuweza kufanya kile ambacho mwalimu alikuwa anataka kwa 100% kwa sababu muda ulikuwa ni mdogo, muda ulikuwa ni mchache. Lakini tunamshukuru Mungu tumeweza kupata matokeo chanya, na nadhani tutajipanga vizuri zaidi na ili tuweze kufanya vizuri kwa michezo inayokuja.
Hali yako iko vipi kwa sasa hivi?
Yeah, mimi naendelea vizuri. Yeah.
Amempa nafasi Aboutwalib Mshery baada ya kupata majeraha. Vipi performance yake siku ya leo kucheza dakika 90?
Yes, kwa ujumla kacheza vizuri, kafanya vizuri. Kwa hiyo na kikubwa ambacho tulikuwa tunakitarajia ni kuona kwa namna gani timu inafanya vizuri. Hicho ndio kikubwa. Na Mshery ni goalkeeper ambaye tayari yuko vizuri. Kwa hiyo kikubwa ni nafasi tu ya yeye kucheza na kuipata kwenye mchezo. Kwa hiyo amepata nafasi na amecheza na tunaona timu imepata matokeo, na hicho ndio kikubwa.
Hatua inayofuata pengine mnakutana na Uganda. Mechi yake mnafahamu vipi wewe kama mchezaji na unaelekea pia maandalizi kuelekea katika michuano hiyo mingine ambayo inafuata?
Yeah, kama nilivyosema, tunakutana na Uganda. Uganda ni timu nzuri na hakuna mtu ambaye hajui Uganda inapokutana na Tanzania ni mechi inakuwa ni mechi ya namna gani. Kwa hiyo tunafahamu mechi inapokuwa Tanzania na Uganda inakuwa ni mechi ngumu sana na ni mechi ambayo inakuwa ya ushindani mkubwa. Kwa hiyo na kama nilivyosema, nadhani itakuwa ni wakati mzuri wa sisi kukutana na wao, kipindi ambacho watu tutakuwa tayari tuko kwenye timu zetu, tutakuwa tumepata pre-season ya kutosha na tutakuwa tunakutana kipindi ambacho tayari ligi imeanza. Kwa hiyo itakuwa ni jambo zuri zaidi, tutakuwa tuko tayari kimwili na kiakili. Asante.